Bongo Trendy TV.
Assalamu alaikum. Mambo vipi? Sawa. Mimi naitwa Rashid Abdalla Mohamed Makwiro, aka Chidi Benz, aka King Kong, kutoka La Familia, nawakilisha Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika, dunia kwa ujumla. Ni msanii na mwanamuziki wa hip hop na nafanya muziki kama kazi, nafanya muziki kama burudani, nafanya muziki katika sekta zote ambazo zinanipeleka kufanya muziki kazi yangu na kwa mashabiki wangu na watu wangu. Nashukuru sana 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 sana. Nashukuru, nilikuwa nafikiria labda naweza nikamkuta mtu mmoja au wawili, lakini nashukuru nimemkuta watu wengi na mmeitikia, yani manake nina uwezo wa kusema kuwaomba watu wa muda wao waje kunisikiliza pamoja kwa ajili ya mazungumzo yangu ambayo yaende duniani kwa wananchi na mashabiki wangu. Nashukuru mmefika na I'm happy, yani nimefikia kufanya kazi kisasa kama wenzangu wanavyofanya, na naomba dua kwa wasanii wenzangu wote waendelee kufanya kazi kama hivi, najiombea pia na karibuni sana.
Kuna kipindi uliwaweka mtandaoni, ukamweka Diamond, ukamweka Alikiba, ukamweka Harmonize. Ni vijana ambao umewakuza, umewashika mpaka hapa walipo, na uliahidi kwenye album watakuwepo.
Walai. Walai.
Nimejaribu kuangalia ukuahidi?
Sikuahidi. Sikuahidi. Nilikuwa tu nikizungumza mambo matatu kuhusu wao.
Hem, tupe kidogo kuhusiana na hivyo, imekuwaje? Labda hawapo au wamekataa au hujaamua kuwaweka au ni vipi?
Hata PNC hayupo. Baba. Wapo wasanii wengi ambao wapo. Hii nilisema nitaka ingasema ngoja niwaoneshe watu wangu, washikaji zangu kama hivi, najua watu mnaniangalia. Yaani muone bwana Benzi huyu hapo bwana. Bwana Benzi huyu bwana. Dai bwana Benzi huyu bwana. Bwana Chidi huyu bwana. Bwana safi bwana. Au vipi? Kwa hiyo nikasema ningeweka watu wengi sana. Ingeonekana kama bado nimehitaji msaada sana. Kwa nitaka kutokana ni miaka karibia 10 toka nimetoa album najua. Ya, kwa hivyo nikasema hii ngoja nifanye sana kazi mimi mwenyewe, niimbe mimi mwenyewe sana, watu wanisikilize, waniangalie, yani niwe mimi sana. Yeah.
Chidi,
Naam.
umeachia albamu, lakini kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka pia kuna akaunti ya YouTube ambayo ilikuwa unaitumia, lakini hapa katikati ukaja ukaibadilisha. Labda sehemu za mitandao ya kijamii ambazo zitakuwa rasmi kwa mtu kustream na kudownload albamu yako ni zipi?
Sijawahi kubadilisha account, yani account yangu ni ile ile YouTube account inaitwa Chidi Benz, hivyo hivyo kama Chidi Benz. Yeah.
Bwana Chidi,
Naam.
ni kitambo kidogo tulikuwa bado tuna struggle turudi katika level yetu.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo tumepitia kwenye hii albamu hii mpaka sasa hivi tuka yeah.
Changamoto kwenye hii album? Kiukweli changamoto kwenye album sijapitia sana. Kwenye album tukiongelea sijapitia changamoto sana kutokana kwamba watu kutoka nimeanza kuifanya hii album nilikuwa katika mazingira ya watu ambao niko nao. Kwa hivyo studio ipo, kula na kula, kwa madaftari hapo kuandika, peni napata. Kwa hivyo naandika mziki na record, umeme upo, na record, na record, na record. Kwa hiyo kiukweli sijapata changamoto yoyote ile. Nimefanya katika hali nzuri kabisa. Yeah.
Chidi, ilikuchukua muda gani kuiandaa hii album?
Album nimefanya nafikiri kama siku 5 au 4 kwa kusema kuandika na kurecord, kuandika na kurecord ni siku kama 4 au 5, kwa sababu mtu ambaye aliniambia bwana njoo tukae tufanye kazi, aliniambia mimi nataka album ndani ya siku 3 hizi, which mimi najua unaweza Chidi, kwa ukubwa wako, kwa uwezo wako, kwa kuandika na kila kitu najua unaweza. Na alitaka pia anione kwamba naweza nikapush vipi, kutokana nilikuwa kidogo pia hata mimi mwenyewe kama niko zofu zofu hivi. Kwa hiyo akaniambia bwana nataka unipe album kwa siku chache tu, mimi sina muda, lakini nataka unipe album faster. Yaani ukinipa album faster unanifanya na mimi pia najisikia nione kwamba okay, nifanye kazi na huyu bwana, kwa sababu kumbe kazi anaweza, ni injini na yuko vizuri.
Kwa hivyo nimekama siku 4-5 kufanya albamu, lakini ile maandalizi, kurudia hapa kidogo, kurekebisha, kuweka pesa kidogo, naweza nikasema imetumia range kama ya 2 weeks ndio nimekamilisha.
Chidi Benz, labda unauzungumziaje mziki wa Bongo Flava ya sasa na miaka ile ya nyuma ambayo ulikuwa ukihit sana?
Naam.
Kuna tofauti gani kwa sasa hivi na kipi kikubwa ni mashabiki wako wakitarajie?
Tofauti ya mziki wa sasa ni mziki wa sasa na mziki ule wa kipindi kile ni mziki ule wa kipindi kile, lakini mziki wa sasa unaendana na dunia hii ya sasa. Hatukufahamu kama kutakuwa kuna mitandao ya jamii, hatukufahamu kama kutakuwa kuna promotion kwamba wasanii Juma, Rosa, Hamisi, nani na nani na nani hawa wana ofisi yao na studio yao na kitu chao na sehemu yao, wana vitu vyao na redio yao, right? Na huyu Hamisa nani na nani na nani nani pia wana studio yao, wana vitu vyao na ofisi yao na redio yao na TV yao, hatukufahamu. Kwa hivyo kadri unavyozidi kwenda watu wanazidi kujimega kuwa familia moja na mziki wao. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa mziki upo hivyo, unaonekana unatanuka sana, lakini kwa wale ambao wanajitanua wenyewe. Na zamani tulikuwa watu wanashirikiana, redio ni chache, watu wote tunataka redio hizo hizo na watu wote tunataka tusikize katika redio hizo hizo na TV hizo hizo. Kwa hivyo mziki ulikuwa unasikika sana kutokana na redio hizo hizo na wasanii wote tunakutana hapo hapo. Yaani huyu atatoa ngoma ataweka hapa, mimi nitatoa ngoma nitaweka hapa. Kwa hiyo unasikika, unaangaliwa, unafuatiliwa na mitandao haikua. Kwa hiyo watoto wanafuatilia radio, kwa hiyo rahisi sana kujua nani mpya, nani amekuja, nani ameenda, nani ametoa kitu kipya. Hiyo ndio tofauti yake.
Lakini nini sababu ambayo inapelekea wanasanii wa kufokafoka, yani kwamba hamdumu ndani ya game muda mrefu, japo mpo, lakini tofauti na hawa muziki labda pengine hawa Bongo Flava,
Nani ambao wanadumu? Bongo Flava wanadumu? Oh, sawa sawa. Sawa.
yani kwamba kukaa, kwa mfano leo ukija kuzungumzia upo, lakini tunahesabu tofauti na wale wengine
Sasa mimi si nipo mpaka leo. Fid Q yupo pia. Kwenye game yupo pia Fid Q.
kwenye game.
Juma Nature yupo pia. Professor J yupo pia.
Feruzi.
Sasa ukisema tutaje wasanii wote, maana ni sasa tuseme ofisi ya TRA au tutaje mpaka wanaofagia, wanaofuta vioo, wale wa chooni kule. Cha msingi kwamba wasanii wapo na wanafanya muziki kama hivi. Mimi nawakilisha, natoa album kwa miaka mingi. Mimi nimeshinda tuzo yangu ya kwanza mwaka 2007. 2000 na leo ni mwaka gani? Miaka mingapi hiyo? Nipo na natoa album na yani nafikiri sina muda mrefu natoa album nyingine, na leo hii kuja kuongea na nyinyi kikubwa, yani like serious kutoka kwenye moyo ni kutaka kwanza nyinyi mnione. Najua tunaonana kwenye mitandao, kwenye show mara moja moja, lakini mnione na muone yes, Chidi huyu hapa na kweli yuko sawa sawa na yuko tayari kwa kazi na ametuletea album yake na ametoa kweli album, na tuwaambie wananchi Chidi ametoa album. Kwa hivyo kwa jinsi amepigana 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 mpaka amekuja ametoa album, ni mtu yupo. Kwa sababu wapo wengine ambao wamepigana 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 hawajatoa album. Wapo wengine wamepigana wamepigana wakashinga katikati wakawa bwana natafuta ofisi na naajiriwa. Umeona? Wapo wengine wamepigana wamepigana, mtu akaona bana sitaki bwana basi. Akachukia kitu fulani ama kitu fulani kikamchukiza. Lakini mimi nimepigana nimepigana nimepigana, nimetoa na album na natoa nyingine mwakani Mwenyezi Mungu akijalia.
Chidi, umezungumzia swala la tuzo hapo kwamba tuzo yako ya mwanzo ulipata 2007.
Yeah.
Unazungumzaje sasa hivi kutokuwa na tuzo hapa nchini? Tunaona tu tunapata tuzo za wenzetu.
Kutokuwa na tuzo. Sasa mziki umekuwa sasa hivi nimesema sasa hivi imekuwa wakina fulani familia yao hii hapa. Wana redio yao, wana TV yao, wana ofisi zao, wana michongo yao, wana vitu vyao. Kama wanapata wao namba za kwenda huko, sio Afrima, sio kwenda wapi, kwenda wapi, wanatoa wanapeana wao. Kwa maana wale kama hawawezaji, hawajui, sio wakali, wale wanapata tabu kwenda, ama wakienda hawapati kile. Kwa hiyo mnaonekana hip hop sasa hivi hajachaguliwa mtu, kachaguliwa Khaligraph. Lakini Khaligraph anafanya hip hop. Mbona amechaguliwa mwenzetu? Si umeelewa? Na ni Kenya, si kwamba nchi yetu ambayo ina wasanii wengi sana wanatamba. Hapana. Lakini mwenzetu. Sasa sisi hapa tumejimega mega sana. Tukiongea watu kama hivi, mtu unaonekana unaongea sana, ama unaonekana unawasema watu. Kujimega mega, kujimega mega. Watu wanajimega mpaka na waandishi sasa. Yani kwamba kama hivi kuna waandishi kwa fulani mimi siendi kule.
Umeona? Kuna fulani anampigia, sikiza nani anafanya, wala usiende kule. Tuko pesa ni tulia ni kweli. Mwandishi anasikiliza, anaelewa, anasahau kwamba mwandishi hana upande. Mwandishi ni kama producer wa muziki. Producer anamsikiliza Jay-Z story zake, producer anamsikiliza Nas. Ana record. Umeelewa? Kwa hivyo watu tumejimegamega siku hizi, tumejimegamega. Hakuna ile ushikaji na kati sisi katika kiwango chetu cha muziki kiukweli. Yaani sidhani kama tukiwa tujimegemege. Watu ambao wanasikika mara kwa mara ni wachache sana. Ni wachache sana. Kiasi kwamba kama kweli tungetaka tusukume kweli kwa maendeleo, au kama serikali ingekuwa inahitaji kusukuma muziki kweli kwa maendeleo, serikali haishindwi kuona muziki pesa nyingi. Serikali haishindwi kusema fulani njoo kaa hapa, fulani kaa hapa. Ndio maana kuna wizara na wizara ya burudani, si ndio? Bwana kaeni hapa, nyinyi mnagombana nini? Nyinyi mimi hivi na hivi na hivi, kuna sababu gani? Mbona wewe una hela kabisa na wewe una hela kabisa? Wewe una mziki hata mwingi, hata albamu 10 hujafikisha, wewe hujafikisha hata albamu 10. Nini kinafanya sasa hivi muwe tayari mnagombana, mnafanya nini? Wakati msingekuwa mnagombana, inawezekana mngeleta wasanii wengi tofauti, inawezekana msingebagua, inawezekana mngepigwa redio zote, mngechezwa TV zote, inawezekana hawa wangepigwa huku, hawa wangepigwa huku, tungesikiza mziki mwingi, tungepata nafasi. Wakina CHID BENZI wangetoka, wakina nani wangetoka, wakina nani wangetoka, yani nafasi zingekuwepo nyingi. Lakini nyinyi mnapogombana, labda nyinyi labda mpo wawili au watatu, mnafanya sasa vitu vina mega hivi. Kwa sababu nyinyi ndio labda inawezekana nyinyi ndio mna uwezo, mna mega sehemu kubwa sana. Mnapomega sehemu kubwa sana, inatakiwa nyinyi mjiweze kwa miaka mingi. Mkiwa nyinyi wenyewe yani mmetengeneza vitu vya rapsha rapsha tu vya kujiweza kwa muda mchache, maana yake tunaendelea hivi hivi kwa wachache katika muziki. Kwa hiyo kesi kuna tamani muziki ukue, muziki ufike mbali, lakini wasanii hatuko wengi. Kwa hiyo hamna wasanii wengi wa kufika mbali. Utafika mbali vipi? Tunajihangaisha, tunajichora, tunajizingua tu. Yaani yeye anayeona mimi niko vizuri sasa hivi, mimi niko safi sasa hivi, mimi ananiambia kitu, huyu ananiambia kitu, mimi siongei na huyu, mimi sitaki na huyu. Yeye yule inabidi atuwakilishe kwa miaka si chini ya 30 40. Which utoweza una miaka mitatu tu minne. Utapiga chini utuambie una mabiashara. Hata ukiwa na biashara 300,000, issue yako ilikuwa ni biashara, issue yako ilikuwa ni utengeneze mziki, vijana waone mziki kama ni kazi, wafanye na wao, waone kama mziki ni kitu kizuri, wazaliane wengi na wengi na wengi, si ndivyo? Ndio. Lakini sasa kama wewe unachukulia mimi niko vizuri, mimi niko vizuri, mimi sisemi na huyu, sisemi na huyu, sisemi na huyu, unasababisha watu wanakuwa na mega mega, na mega mega, tunakuwa wachache, vita inakuwa kubwa kuliko kazi.
Exclusive Bongo Trendy TV.